Ni kwa ushindi semaji.
Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Goli ngapi? 4 5 hizi. 4. Shinda goli 4, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha vizuri, tumeshinda goli 4, point 3. Tunaendelea. Tumeweka ajenda yetu ni kuhakikisha hii mzunguko wa pili tunashinda kila mechi ambayo inakuja mbele. Ndio malengo ya Young Africans. Tunataka tushinde mechi zetu zote tuweze kuchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo.
Kwenye ushindi huu wa bao 4 ambao umepata dhidi ya Kagera inamweka Young Africans kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu. Pengine hii ndio nafasi ambayo utaendelea kuiona kabla ya kuwaona watani wenu wakiingia dimbani hapo kesho dhidi ya Tabora.
Yanga malengo yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia msimamo vizuri itakapofika mwisho wa msimu. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Na ubingwa wetu uchukue ni lazima tushinde mechi zetu zote ambazo zimebaki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi tumeshinda leo, maana yake mechi inayokuja na Ken Gold tupambane tena tushinde. Sisi hatuna muda wa kuangalia nani anacheza na nani anacheza vipi. Ni sisi Yanga tunaangalia mechi zetu, tunachezaje, tunashindaje. Basi, kwa sababu hakuna ujanja mwingine. Ni Yanga kushinda mechi zake tuchukue ubingwa.
Semaji, ni mechi ngumu kwa namna gani dhidi ya Kagera Sugar? Haijawahi kuwa mchezo rahisi, lakini leo hii mmefanikiwa kupata goli 4 mbele ya Kagera.
Mechi ilikuwa ngumu. Kwanza factor ya kimpira ni hali ya hewa. Unapokuwa umetrain kwenye jua wiki nzima, alafu kaja siku ya mchezo hali ya hewa ikabadilika kama hivi, kwa na mvua, kitaalam kidogo kuna shida ya kiufundi wachezaji kuweza kuadapt kidogo ya mazingira, kucheza kwenye mvua kama hivi, lakini ndio maana ikatusumbua kidogo kipindi cha kwanza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kipindi cha pili tulivyorudi tumerudi vizuri na tukapata matokeo mazuri.
Ally, kuna presha kiasi gani kufukuzana na mtani wako kwa pointi moja?
Sisi hatufukuzani na yoyote, Yanga inafukuza ubingwa. Iweke hivyo, Yanga afukuzana mtu yote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi.
Hamtolei macho mechi zao.
Yanga inatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga inafukuza ubingwa, Yanga haimfukuzi mtu yoyote.
Kukosa kwa penalty kwa nyota wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki zimeibua hisia tofauti tofauti, watu wameanza pia kuandika kuhusiana na kukosa penalty kwa Stephane Aziz Ki. Hili unalizungumzia?
Penalty ni kitu cha kawaida kwenye football, ni kitu cha kawaida kabisa. Wameshakosa wachezaji wakubwa wengi duniani. Kwa hiyo kukosa kwa Azizi hakufanyi mtu ambaye unajiita mchambuzi unajua mpira kuifanya mechi ya dakika 90 ukachambua kitendo cha dakika moja. Watu wanaojua mpira wataichambua mechi kwa dakika 90. Ukiwa mchambuzi wa matukio ndio utakuwa unachambua labda penalty alafu umaliza. Lakini unachambua mpira kiujumla. Azizi alikuwa na impact gani kwenye game? Katoa bonge la assist hapa leo kwa Clement Mzize. Kwa watu wanaojua mpira hawatachambua tukio, watachambua performance ya Aziz na mchango wake kwenye ushindi.
Kile anachokifanya Clement Mzize Ali kinapandisha dau na thamani yake kama mchezaji kwenye club.
Kwanza nilikuwa nimekaa jukwaani hapa, nafikiri ilikuwa ni mfuko sijui yule. Aliingia kidogo tough kwa Mzize. Nikapaza sauti jukwaani, mwambia mfuko taratibu unachezea bilioni 5 hiyo.
Ala, milioni 5.
Nilipaza sauti nikaambia nani mfuko taratibu unagusa bilioni 5 hiyo. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawa sawa na thamani ya nusu finali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu finali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunakipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda eh?
Leo uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Naona saa hizi hapa.
Maua yapo.
Hebu naombeni mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Hapana.
La mwisho, Young Africans tangu mwanze kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga kwanza goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Kuna miaka ulisujudu, ukamwaga maji, ukafanya vitu vingi.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Saa hizi bado. Hizi nini tutaziendelea? Tutaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Imefananisha? Imefananisha.
Sasa hivi
Vice, imefananisha. Morocco.
tunaambia hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Ulishia nje.
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye haonekani.
Sasa ulishia nje.
Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi hapo ipigwe picha ya passport size anaonekana?
Kwani wewe naye mrefu?
Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye? Hapana, mwacheni. Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe Ally Kamwe, maana ni tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege, kukaa business class.
Sawa.
Hamjai kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
Semaji business class kawaida.
Wewe ushakaa business class?
Nishakaa sana.
Haya, juisi wanagawa kwenye kikombe gani? Cha plastiki, cha udongo?
Kweli maana kuna mambo mengi lazima tuambie na Eto'o pale kidogo.
Ndo nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum.
ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
na Hashimu wawepo.
Waache kujifanya Hashimu hajui kitu. Umeona jambo la Hashimu yubwe.
Sisi tu organizing.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Mimi wote nawafahamu. Sawa sawa.
Wasichambue kujificha ficha pembeni wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
Fanye mdahalo live.
Sasa wasifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Nachambua Morocco ACA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.